Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Buborank TV? It's another day, it's another time. I go by the name Bubo the Bar Presenter in town. Be unique, be official. That's it like nobody's business. Bana, hii ni Buborank TV na kipindi kilichopo ni Be Trending, kipindi ambacho tunapiga story na celebrities mbalimbali na tunazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na kazi zao. Na siku ya leo tuko na msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. Huyu ni msanii ambaye anaimba, anaitwa MADDOH. Kitu ambacho tutakifanya saa hii ni kupiga naye story kuanzia mwanzo kabisa mpaka mwisho. Kitu tunachotakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea kustiki na sisi kuanzia mwanzo na usibanduke hapo ulipo. Behind the camera, big shout ziende kwa director Kide. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu. Tunapatikana kama Buborank TV mitandaoni kwingine kote huko tunapatikana kama Buborank TV. MADDOH, mambo vipi mzee?
Fresh sana sasa.
Harakati zinasemaje?
Alhamdulillah, namshukuru.
Mbona kama umepoa poa fulani hivi au jua limekuwa kali sana?
Ndo jinsi nilivyo tu, ni mtu ambaye anapenda kutulia sana.
Attitude fulani ya upole upole hivi, lakini kwenye mangoma huko mwanangu unavuruga sana.
Unajua ni biashara, kwa hiyo kwenye biashara lazima uwe mtu mwingine kabisa. Yeah.
Hivi mwanangu, ukiwaga unaenda kufanya interview yoyote, huwa unatumia kama dakika ngapi hivi kujiweka tu at least ile? Unajua sisi wanaume hatuna mambo mengi, lakini kuna ile kujiweka sawa nini. Unatumia dakika ngapi mwanangu?
Kiukweli ni dakika chache sana.
Au utakachokutana nacho mbele hichi hapa tunaondoka tu.
Ni dakika chache sana kwa sababu huwa mimi sipendi kuvaa mavitu mengi, yani makoti manini huwa sipendi. Pia inategemea na sehemu, lakini mara nyingi huwa napenda tu kuvaa simple, lakini niwe tu smart, ndio kitu ambacho nachozingatia zaidi. Yes.
MADDOH, sisi ambao tunafuatilia mziki mzuri tunamfahamu MADDOH ni mtu mmoja mnyama sana kwenye masuala ya kuimba. Sasa kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi, tunataka tumtambulishe vizuri bana. Mbona jamaa anamtaja tu MADDOH, ila huyu MADDOH nilishia kumsikia sehemu au vipi huyu? Tupe akapela ya ngoma yoyote ambayo unaikubali na unaamini mashabiki zako wanaikubali, alafu tuende nao sawa sasa.
Sura yake ya malingo, mtoto yuko bingo, majini ya shingo, hoi. Huba lake ni kifungo, kaninasa ulimbo, imeganda na sichomoi. Penzi kidonda sugu, kinanisumbua. Yeye ndo wangu tabibu, hawezi kuniumbua, lo tabasamu tu. Ukiniangalia machoni, moyoni mawivu, usije niacha, ujue mimi nilofa. Yeah.
Huyo bana anaitwa MADDOH. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwaje mwanangu MADDOH?
Hii ngoma ilikuwa inaitwa Lofa na ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza kabisa kipindi hicho niko Switch pale kwa Klaka. Ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza kabisa kuitoa, ni ile serious kwamba right now sasa nafanya kweli, yani natoa video na nini, yeah. Ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza na ndio ngoma ambayo ilinipigisha hatua na kukutana na watu wengine zaidi. Ndio ngoma ambayo huwa naipenda sana na yeah.
MADDOH, najua mimi na wewe tunaweza tukapiga story nyingi sana, lakini kwa kuwa umezungumzia swala la pale Switch pale, manake imekuwa ni kitambo kidogo, manake kwa sasa hivi upo katika sehemu nyingine ya uso wa kazi zako za muziki, si ndio? Hapo katikati umeshapitia mambo mengi sana kwenye muziki wako. Nataka unipe tu kwa ufupi ulianza muziki wapi mpaka hapa ulipofika. Hapo katikati naamini kuna mengi mengine tutayazungumza.
Kwanza kabisa mimi nimelelewa kwenye kituo cha watoto yatima. Ilikuwa ni Temeke, ilikuwa kama 2008. Nilikuwa nasoma pale, kituo kilikuwa cha Kiislamu na pia kulikuwa kuna shule ya nje ambayo ni ya kiserikali. Nilisoma pale mpaka kwenye form 2. Form 2 mimi ndo nilianza kwa kama 2015, I think, 2014. Ndio nikaanza kuingia kwenye masuala ya muziki. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa pale kwa Mkubwa Fela, anaitwa Kinyoka Mdimu, alikuwa kwenye kundi la TMK Salamu wale. Alikuwa rafiki yangu mkubwa sana, tulikuwa darasani dawati moja. Kwa hiyo ilikuwa kila Ijumaa yeye anapenda kuniimbia. Kuna sehemu tunakaa hivi ananiimbia, mimi najikuta tu napenda anachokifanya, lakini nilikuwa sielewi. Ila yeye akawa ananiambia, ila wewe mwanangu, muziki unaweza kufanya. Yaani alikuwa ananiambia tu hivyo kimasiala masiala, mimi nikamwambia siwezi, kwa sababu yeye anavyoimba yani sielewi sauti anaitoaje, afu ananiambia inabidi uimbie tumboni. Kwa hiyo nikawa sielewi. Ikapita kama wiki moja hivi, kuna siku moja akanipeleka mazoezini, akanipigisha sana tizi siku hiyo. Baada ya hapo tukakutana shule siku nyingine, nikamwimbia, akaniambia sasa hapo wewe inabidi Ijumaa ijayo nikupeleke uje kwa Mkubwa Fela, kwa sababu pale kwa Mkubwa na wanawe, kwa sababu pale kila Ijumaa Mkubwa Fela huwa anasikiliza vijana wapya na vijana ambao wako pale. Kwa hiyo kama unaimba vizuri unapata fursa na nafasi pia.
Nikamwambia sasa mimi mwanangu umenifanyisha mazoezi tu siku moja kweli, na yani na huo uwezo tayari wa kwenda pale na mimi kusikilizwa na kwa watu kuniambia kwamba sasa wewe unajua kuimba. Akaniambia hamna, amini kwa sababu nakusikia una kitu. Kweli ilibidi niende, nimeenda nikakuta watu wengi sana pale wapo wanasikilizwa, msafara ulikuwa hadi nje, yani barabarani watu wamepanga mmoja mmoja. Mimi nilikuwa wa mwisho pale na nimefika nimemkuta huyo mtu ambaye wa ndani ambaye anaimba. Ni anaimba yani mpaka mimi ambaye niko barabarani huku namsikia. Na ndo sitakuwaje? Kuna watu wana hasira sana. Lakini alhamdulillah watu waliisha, na pia nikapata nafasi nikaimba, kuimba ilitakiwa nifukuzwe na mwalimu kwa sababu kiukweli nilikuwa sina sauti ya kuimba, yani sauti yangu ilikuwa ni mbaya sana. Lakini Mkubwa Fela akaona nina kitu, akanipa nafasi, akaniambia nakupa wiki moja fanya mazoezi hapa hapa mpaka Ijumaa ijayo, nikija nikikusikiliza mwanangu, kama ukiwa bado itabidi uendelee kwanza kusoma au ufanye mazoezi sehemu nyingine, yani uje hapa tu, yani tuone ni una kipaji, yani usije tu hapa afu tukaona hauna kipaji afu tukawa tunakulazimisha ufanye. Kwa safari yangu ilianza kwa Mkubwa Fela. Yeah.
Yo, huyo ndo MADDOH bana. Kwa pale kwa Mkubwa Fela kama una ukutana wale wanaitwaje wale? Au kuna wale pia kuna madogo walifuata nyuma ya kina Aslay hawa. Ndo mlikuwa nyie sasa. Na wengine ndo wamepata nafasi sasa hivi wamekuwa ni ya moto band, si ndio? Okay. Sasa bana, huyo ndo MADDOH, tumenahisi tumeweza kumuelewa kwa ufupi sana. Sasa MADDOH, kwenye safari yako ya muziki umepita huko Switch, umepita mpaka umekuja pale kwa Mkubwa Fela, kaanza kufanya muziki wako, kaanza kutoa madude makali kabisa, watu wakaanza kuyaelewa madude. Hapa katikati hapa najua ilifika muda ikabidi utoke kwa Mkubwa Fela pale, ukapiga step nyingine. Hiyo step ilikuwa ni ipi?
Kwanza kwa Mkubwa Fela, unajua mimi nilikuwaga nina ndoto ya kuwa kama na kina Malomboso. Unajua mimi zamani nilikuwa naimba kama Malomboso, nilikuwa naimba kama Aslay, yani nilikuwa napenda, na mimi ndoto zangu zote zilikuwa nitoke pale, kwa sababu mfano hai ulikuwa ni kwa Yamoto Band, kwamba ni wasanii ambao tunawajua wametoka. Kwa hiyo nilikuwa na yale matumaini kwamba na mimi nikiwepo hapa basi nitapata nafasi ya kujulikana zaidi na mimi kuwa msanii mkubwa zaidi. Lakini baadaye sikuweza kumaliza shule, kwa hiyo ikanibidi nirudi nyumbani, ambapo nyumbani ilikuwa ni Gongo la Mboto. Kwa hiyo ilibidi nikae na mama nimuelezee kitu gani ambacho mimi nachohitaji kufanya, nahitaji kufanya muziki. Haikuwa rahisi kwa sababu mzazi kumuelekeza vitu hivyo ambavyo yani yeye kwamba bado uko na umri mdogo afa kusikiliza unachokitaka. Familia zetu za hali duni ni kidogo ni shida, lakini kafikia muda akanielewa. Kwa hiyo kukawa kuna ugumu kutoka kila siku kwenda Temeke, yani kutoka Gongo la Mboto hadi Temeke, Gongo la Mboto hadi Temeke. Kwa hiyo ikanibidi sasa nianze kuhustle mimi mwenyewe, kwa sababu tayari nilikuwa nishajua kuimba na sauti. Kwa hiyo nikaanza kuhustle mimi mwenyewe, fanya sana mazoezi, nikawa na team, nakumbukaga nilikuwa na kikundi home muda way back hiyo. Baadaye ilifikia muda mimi mama akaniambia, bwana, inabidi uachane na hayo mambo kwa sababu hayo mambo yanahitaji hela mwanangu, na sisi hatuna hela. Kwa hiyo inabidi hapa wewe baba yako huyu wa kufikia, inabidi uanze kwenda naye kazini. Alikuwa anafanya kazi za prevers, zile vimao vya kupanga vile. Kwa hiyo ikawa saa 12, 11 nimeamka na mdingi, tunaenda job, ilikuwa ni Mbezi. Kwa nakumbuka mara ya kwanza nilipiga ile kazi kuanzia saa 1 hadi saa 6, nilipokula nikalala hapo hapo. Hiyo ndo mara ya kwanza yani nafanya kitu ambacho yani hakipo kwenye, lakini nikawa nafanya ili niweze kupata hela, kwa sababu ni kweli muziki bila hela sometime huwezi kufanya vitu, huwezi kwenda studio, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ikanibidi nijitahidi hivyo hivyo, nifanya kazi kama siku 3 siku 4, ikaisha ile kazi, niko na hela fulani nilipata hivi ikanisaidia. Nikawa sasa nikawa nafanya, nikawa sasa muziki nimeweka pembeni, nikawa nafanya ile kazi. Nakumbuka kuna kazi ya mwisho nilifanya ilikuwa Mikocheni, kuna kanisa fulani kubwa tu hivi. Lile kanisa bwana, na ndio siku ambayo ndo niliacha kabisa. Lile kanisa ilikuwa wametupa kazi baada ya siku 3 iwe imeshaisha, Jumatatu wanafungua kanisa lao, yani wanataka walifungue kanisa lao walitambulishe yani. Kwa ile kazi ni kama tumeuziwa, yani muuziwe labda kwa mfano kiwanja kikubwa sana, alafu mgawane kwamba wewe umwahidi bosi hii kazi inaisha mpaka kesho kutwa, lakini sio kazi ya kuisha kesho kutwa, hii ni kazi ya kuisha wiki 2.
Kwa hiyo ni mnakubaliana makubaliano ya fedha nyingi itoke, hii kazi ishe kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo utagundua ni jinsi gani tulivyokuwa tunafanya kazi.
Kazi ilikuwa nzito.
Kazi ilikuwa nzito sana kwa sababu ilibidi tukeshe. Kwa hiyo tulifanya kazi, nakumbuka nilikesha ndani ya siku 2. Nikajikuta nimeenda kutafuta sehemu, yani kulikuwa kuna kifusi cha mchanga kitu kama saa 9 usiku hivi. Nikachimbua, nikachimbua, nikaingia kwenye kile kifusi alafu nikajifunga.
At least kidogo hata mwili ukae sawa.
Yani ni moment ambayo siwezi kuzisahau, yani pia zimenijenga sana kimaisha na kugundua kwamba natakiwa nipambane na nini. Lakini baadaye kesho yake asubuhi kila mtu yani siku alishindwa, kila mtu alijificha ambapo anapopajua kwa sababu kazi ilikuwa ni ngumu, watu tulipiga sana kazi, tulio overdose. Kesho Mungu akajalia tulipata hela yetu, na mimi nilirudi nyumbani, sikutaka tena kuendelea na hiyo kazi. Nakumbuka nilikuwa nikirudi zangu nyumbani hata kama nilikuwa nimechoka huwa naandika hata mistari 4 5, kwa hiyo nikajikuta nina nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Skele Hiyo. Kwa hiyo ikanibidi sasa hiyo nyimbo nilikuwa na kama laki na hivi, ikanibidi 80,000 sasa nitoke nayo niende Kinondoni kwa Bobo kwenda kumuomba, bwana bro, naomba nisaidie kutengenezea beat na nini. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kuanza kutengeneza, kurudi sasa kwenye muziki na kutengeneza nyimbo na Bobo. Yeah.
Safari ilikuwa ni ndefu sana na yote ilikuwa ni katika harakati za kupambania kitu ambacho kimetusababisha hata tumeweza kukutana siku ya leo mwanangu. Aso ni kubwa sana na hongera sana. Mimi naamini hata hapa ulipofika ni sehemu kubwa sana. Umefika kwa Bobo Medit, moja ya producer ambaye anafanya kazi kubwa, ameshatengeneza hit nyingi sana. Kitu cha kwanza umefika ukamuomba, una 80,000 mfukoni, bana brother, nina ngoma hii 1 2 3. Mapokeo yake yalikuwaje? Ya kwanza kabisa. Sababu tunaamini kuna wengine unafika madogo na ndo wale wale wamekuja tena wanataka tu watusumbue na nini na vitu kama hivyo.
Unajua Bobo mara ya kwanza mimi nakutana naye kabla hata ya hapo, yani nilikutana naye kabla ya hapo. Kipindi mimi niko shule nilikuwa na mtindo, ikifika likizo bi mkubwa ananitumia nauli, narudi nyumbani nakaa hata wiki siku 3, afu narudi tena shule. Kwa kule kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Dati, pacha yangu tumefanana. Yeye alikuwa anajua mimi nafanya muziki, yeye alikuwa anachana. Na yeye Dati alikuwa na rafiki yake anaitwa Mo, ambaye yule Mo alikuwa anachana na rap, ni mtoto wa Kinondoni. Kwa hiyo yule jamaa alikuja siku moja home kule, akakutana na huyo Dati. Akamwambia mimi natafuta mtu aweze kunipigia chorus kwenye wimbo wangu. Dati akamwambia mimi mbona na mdogo wangu anaitwa MADDOH anaimba sana, huyu anaweza akafanya kitu ila mimi huyu siwezi. Kwa ndo akaja naye hadi nyumbani, alikuja na redio kubwa sana. Kuja wakanielekeza na nini, tukafanya kitu siku hiyo hiyo tukapata chorus. Kwa hiyo jamaa yule akaniambia sasa Jumamosi inabidi uje Kinondoni twende studio kwa Bobo, kuna producer fulani anaitwa Bobo. Kwa hiyo Jumamosi nakumbuka ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza hata hivyo kwenda Kinondoni. Kaenda Kinondoni kwao tukafanya sana rehearsal na nini na nini. Baadaye kuna anko wake mmoja akaja ndo akatupeleka kwa Bobo. Sasa Bobo sisi tulimkuta, nakumbuka kipindi kile alikuwa amemaliza form 4 kitu kama hicho, ana nguo zake za shule. Yupo studio fulani hivi alikuwa anapiga beat, ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo tulikutana na Bobo kipindi ambacho yeye mwenyewe bado anajitafuta na sisi wenyewe tunajitafuta. Yeah. Kwa hiyo hata mara pili kipindi ambacho namfuata na 30,000, yani hiyo 80,000 ilikuwa ni hela fulani ambayo sio ndogo kwa kipindi kile. Lakini nilitakiwa mimi nimuombe kwa sababu pia ni pesa ndogo, kwa sababu yeye ana familia na vitu vingine ya. Kwa hiyo alinielewa kwa namna hiyo, na pia alijua huyu dogo ana kitu, kwa acha nifanye naye, you never know nini kitatokea huko mbele. Yeah.
Yamepita yote hayo kwa Bobo na nini na kila kitu mpaka umekuja kuwa msanii ambaye unatambulika kwenye jamii. Umefanya mangoma makubwa sana kwenye, nimeona kwenye album ya Salmin Swags ile ya nani Flight Mode umeapia mule, lakini kama sijakosea umefanya ngoma na Lunya pia. Umekuja kufanya ngoma na wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri sana na wengi nahisi wanapita pale pale kwa Bobo Medit pale. Ilikuwaje rahisi wewe kwanza mpaka wale watu kama kina Salmin, watu kama Lunya wakaelewa kazi zako na wakaanza kufanya kazi na wewe?
Unajua hivi vitu kiukweli sio rahisi. Yaani the way kijana mtaani anavyoona kwenye picha au kwenye movie au kwenye TV anavyomuona msanii au mtu yoyote famous, basi yani ajue sio kitu rahisi yule mtu kuwa naye karibu. Lazima na wewe pia uwe na kitu ambacho kitamfanya yule aweze kuona huyu naweza nikawa naye karibu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni wewe ambaye unahitaji kuwa naye yule karibu, na kitu gani ambacho kipya kitamfanya yule aweze kukusupport. Na wewe yani unajua muziki ni kama tunasapotiana. Wewe mimi utanifanyia chorus, wewe inabidi unifanyie verse. Wewe nifanyie hivi, nifanyie hivi.
Kwa hiyo mara ya kwanza mimi nilikuwa naonaga tu OMG kwenye mavideo, kwenye manini, nilikuwa sikuwahi kufikiriaga kama nitakuja kuwa na ushikaji nao, nitakuja kuwa najuana nao wasanii. Lakini nakumbuka sasa mimi miaka mingi nilikuwa niko na Bobo studio moja. Bobo alipataga nafasi akapelekwa kwa Quick pale, akawa ni producer mojawapo kati ya kina Ami na wengine wengine. Kwa hiyo na mimi nikawa naenda naye kila siku, tunaenda. Kwa Salmini alikuwa ananiona pale studio tu. Ananiona kila siku ananiona, lakini sijai kurekodi pale, sijai kufanya chochote. Kwa hiyo kuna siku moja alikuja studio, alikuwa na session, alikuwa anataka kufanya muziki wa Afrobeat, akawa anatafuta mtu wa kufanya chorus. Kwa akaniuliza, wewe unafanya kitu gani? Wewe unaitwa nani kwanza, unafanya nini? Maana kwa sababu kila siku nakuona lakini sijui, yani wewe ni mpiga picha au ni unafanya biashara, yani issue gani unafanya? Nikamwambia bro, mimi naimba. Akaniambia, basi kama unaimba hebu fanya chorus humu kwenye nyimbo yangu. Afa akatoka nje. Kwa hiyo mimi nikanyanyuka nikapata chorus nikafanya, niliporekodi akatokea kupenda, na ni ngoma ambayo ilinifaa, yani Salmini yeye alifanya mimi ndio sasa nianze kujuana na kina Lunya na kina Conboi na kina nani na nani kupitia ile ngoma, kwa sababu ilipoisha akawa anawasikizisha watu wengi, watu wakawa wananiulizia huyu ni nani, nikamwambia huyu dogo fulani Maddoh, Mkogo na Bobo na nini hivyo. Na ile ngoma ilipokuja ikatoka, ikawa pia ni safari nyingine pia kwangu mimi. Yeah.
Kuna tumepiga story na Big Jonah akatuambia kwamba ngoma yake aliyomshirikisha Dayo ilifika point ikabidi walipane kutokana na vigezo vyake Dayo, si ndio? Ngoma gani ambayo ushawahi kumshirikisha msanii kutoka hapa Bongo na ukatoa hela ukasema da, yani fresh tu, lakini hii itarudi tu siku moja?
Kiukweli hapana, hapana, hapana. Kuna msanii ambaye nishawahi kumlipa. Hakuna, kwa sababu wengi wao huwa tuna, yani yeye unakuta mimi namfanyia kitu naye anarudisha anafanya kitu, lakini ingekuwa kulipana basi da, sijui ingekuwaje. Lakini sometimes pia kulipana ni kitu kizuri kwenye biashara, kutoa maneno na migogoro na nini, kwa sababu sasa hivi unajua muziki umekuwa ni biashara, watu wanaishi, watu wanavaa kupitia muziki. Kwa hiyo kila msanii unakuta ana progress zake za kutaka wewe kufanya naye kazi, kwamba bwana, mimi sikia wewe ndio mshikaji wangu, lakini sikia nitafutie kiasi fulani, au tufanye hivi, labda tunafanya hii kazi lakini nataka split sheet. Kwa muziki sasa hivi umefikia huko. Yeah.
Kuna story moja nilikutana nayo wakati tunapiga piga story hapo hata kwenye mitandao huko. Inasemekana ni moja ya wasanii pia ambao mmefanya soundtrack ya kwenye movie kubwa sana hapa, sio Afrika, tuseme ni duniani sasa ile. Na ile movie ni Black Panther. Ilikuwaje wewe kupata connection kwanza ile moja kwa moja mpaka ukaenda ukafanya kitu kama kile? Ni kitu kikubwa. Kuna wasanii wengine wakubwa tu wako hapa Tanzania na wengine ni brothers wako ambao wametangulia hawajapata nafasi hiyo, lakini wewe umeweza kuipata na umefanya.
Mimi ninachoweza kusema cha kwanza
Kwanza ni kweli wasije wakawa wanakubebesha jumba bovu hapa, tusije tukawa tunatengeneza vitu vya uongo.
kabisa ni mimi mwenyewe kipindi hiyo huo mchongo unanijia, yaani haikuwa rahisi kuamini, lakini mtu ambaye amenifikishia ule mchongo ilikuwa ni rahisi kuamini, kwa sababu yeye mwenyewe yuko nje, pia ni msanii mkubwa tu, alikuwa kwenye kundi la Tupac way back, lakini ni msanii ambaye nilikutana naye kwenye project ya DJ yake Harmonize, DJ7, ambaye ile ngoma inaitwa Mamiro. Kwa hiyo ile ngoma ilipotoka, yule jamaa ndo nikaweza kujuana naye na kuchekiana naye hapo Instagram, akatokea kupenda ninachokifanya, akaniambia kama niko uhuru kuwa na chochote kile, ngoma au chochote kile ambacho nahitaji kufanya naye, basi niweze kumtumia. Kwa hiyo nakumbuka nilimtumia ngoma yangu fulani inaitwa Wine It, akaipenda, akafanya verse na pia alitumia gharama zake kushuti, alinisupport na akatumia promotion kwa hela yake kunisupport, kwa sababu ametokea tu kupenda, yani love. Kwa hiyo ngoma ilipotoka, wale jamaa wa Marvel ndio wakaja wakamcheki kwamba bwana, yo tunamhitaji huyu dogo aweze kufanya soundtrack. Yeye mwenyewe alishangaa, yani kwa nini hawa watu wamemtaka huyu, kwa sababu ni kuna wasanii wengi wengi sana. Kwa jamaa akaniambia bwana, kuna opportunity imetokea kubwa sana kwako wewe, jamaa wanataka ufanye soundtrack kwenye movie yao, ukifanya kiukubwa basi ndo nafasi yako na ndo maisha yako yatakapobadilika hapo. Si kwamba wanatutumia hiyo message Niko zangu studio na Bobo, yani tupo hata leo tunapanga plani na kuaje leo tuweze kuishi, maisha yaweze kwenda, siku ipite. Jamaa wanatuma hiyo message na nini, kwa hiyo ilikuwa kama baraka. Kwa hiyo walitutumia beat, walitutumia na idea wanachotaka niimbe. Kwa hiyo tulifanya usiku ule ule mpaka kwenye saa 12 hivi, saa 1 asubuhi tukawatumia. Kwa hiyo pia tulipofanya kazi hiyo kwa muda mfupi, kwa hayo masaa machache, pia ilitujengea nafasi nyingine kwao kuona huyu mtu kweli alikuwa anahitaji nafasi na yupo ana talent kama walivyokuwa wanafikiri. Kwa hiyo baada ya hapo akatuma pesa ya studio, wakampatia Bobo, mimi nikawa nasubiria mkataba ambao atakaonitumia ili mradi niweze kujua na wananilipa vipi, yani niweze kujua nini ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo ni siku ambayo ananitumia mkataba nilikuwa niko na shoot na Bobo, tulikuwa kuna EP tulikuwa tumetoa inaitwa From the Space, kwa hiyo tulikuwa tunahangaikia kushoot video ya zile EP. Kwa hiyo siku ambayo walikuwa wametuma mkataba, jamaa kwenye email walikuwa wamenipa muda mchache sana kusaini. Alafu mimi siku hiyo nilikuwa niko na pilika pilika za kushoot, kwa hiyo sikuona on time ile email ambayo walikuwa wamenitumia, nikaja nikaona baadaye sana, lakini sign. Baadaye wakaja wakaniambia soundtrack tumeiweka kwenye movie ambayo inakuja, yoyote ile ya Marvel ambayo inakuja hivi karibuni, iwe Black Panther, iwe movie yoyote ambayo itatoka kwenye kampuni ya Marvel, itakuwepo soundtrack. Kwa kuwa tayari ushasaini mkataba, basi tumekubaliana na wewe, na wewe pia umekubali vigezo vyetu na masharti yetu.
Mwanangu, deal kama ile pale unavyokutana naye mzee, maana pale mtonyo wake ni wa kutosha kweli kweli mwanangu.
Yeah.
Au bado hawajakwambia tutafanya malipo kiasi gani na nini? Maana mnapo shuka kusaini hadi mikataba hivi lazima mmeshaelewana vizuri.
Uzuri mikataba yao iko wazi, inaeleza kwamba utalipwa kiasi kadhaa. Jamaa kwenye mkataba alikuwa ananiambia kila baada ya miezi mitatu anakuwa anakulipa $1,000 ambayo ni kama milioni 2 ya kibongo, na ikiwa movie haijauza imepata hasara ndo anakulipa hiyo pesa. Kwa hiyo utaona ni wana uhakika na biashara yao kwamba mpaka wameweka hicho kiasi cha chini, kama movie ikiwa imepata hasara wanakupa $1,000. Kwa hiyo wana uhakika wao wanaweza kukulipa hela nyingi zaidi hata hiyo $1,000. Yeah.
Hapo manake kwa hii soundtrack ambayo uliotoa inaweza ika depend ikawa ni kwenye Black Panther, lakini pia ikawa hata kwenye movie nyingine tofauti ambayo itatoka chini ya Marvel.
Yes, chini ya Marvel, kwa sababu Marvel ndo alikuwa anahitaji mimi niweze kufanya soundtrack. Kwa hiyo wao ndo wataangalia wanaiweka kwenye movie gani, kwa sababu pia wamenipa pia nafasi nyingine ya wanataka niwe mtu ambaye, yani wanataka niwe mtu ambaye nitakuwa nafanya hivyo vitu na kama labda kuna movie nyingine inatoka labda kubwa, wameniambia watakuwa wananipa nafasi hiyo ya kunicheki na niweze kufanya soundtrack nyingi, yani zingine za movie nyingine. Yeah.
Bado mwanangu, hiyo ni bonge la deal sana, na naamini bana sisi tunaendelea kukuombea jambo litaenda fresh kabisa. Sasa tukiongelea swala lako la management, ulipita Mkubwa na Wanawe, ulitoka kule Switch za zamani, lakini hapa katikati umesema ulikuwa unafanya kazi mwenyewe baada ya kuanza kupambana mwenyewe. Sasa tunataka tufahamu sasa hivi uko chini ya management yoyote? Manake kuna wakati pia ilipitaga hapo kama ukawa unasimamiwa na RICH Mavoko, lakini baadaye ikapotea ile, nayo hatujajua imekaaje, na hisi na yenyewe story yake utatupa. Lakini tuambie kwanza, sasa hivi upo chini ya management ambayo inafahamika au upo na timu ambayo mnafanya kazi?
Mimi muda mrefu tokea nimeanza kujua nini natakiwa nifanye, tokea nimeanza kujigundua kwa mimi ni msanii na natakiwa niwe vipi, yani nijiweke vipi, na kujua vitu vingi sana vingi sana sana. Nimekuwa ambaye mara nyingi nakuwa na team sana, niko muda mrefu, yani najua jinsi ya ufanyaji kazi, watu wanafanya, niko mrefu, niko my family. Sasa nilipokuwa beach na team nilikuwa na watu walikuwa wananisupport family. Kwa hiyo nao siko kwenye management yoyote wala sijasaini mkataba wowote na label yoyote. Niko na timu yangu ambayo tokea muda mrefu, tokea tumetoka, yani tuna hustle mpaka leo bado tuko wote tunasapotiana hivyo, kidogo chetu kikubwa chetu.
Ili wakati unafanya kazi na RICH Mavoko, ni kama ni mwaka mmoja umepita sasa hivi au ni kama miezi kadhaa,
Yeah. Mwaka unaweza ukafika
sema kama miezi 9 mpaka mwaka hivi.
Tokea umeacha kufanya kazi na RICH MAVOKO. Tunakumbuka wakati mnaanza, mlianza mkawa mnafanya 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 mnafanya, lakini baadaye hapo katikati tukawa tunaona ngoma zinatoka, wakati mwingine hazitoki, yani ikawa ni kama mnajikongoja hivi kwenye ufanyaji wenu wa kazi. Sababu kubwa ilikuwa ni nini hapo mpaka ukaacha kufanya kazi na brother RICH MAVOKO?
Rich alikuwa anahitaji niweze kufanya mimi niweze kuwa msanii wake, niwe chini ya Billionaire Kid, lakini muda ulipofika, I think one year, ilinibidi mimi niweze kuendelea na hustling zangu, na sio kwa ubaya labda kama tuligombana, ila mimi nilikuwa nahitaji niweze ku move mimi mwenyewe, ni kuendelea na mambo yangu mimi mengine ya kimuziki. Kwa hiyo hatukushindwana kwa sababu yeye alikuwa anahitaji mimi kuni management na yeye ana uwezo wa kumanagement msanii yoyote, sababu ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye najivunia kipindi ambacho niko na yeye. Alikuwa amenielewa, alikuwa ananielekeza vitu vingi sana. Alikuwa anapenda sana niwe mtu ambaye nafanya sana kazi. Yeah.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mnatengeneza msingi, lakini wakati mnatengeneza pale mambo ndo hayakufikia mwisho kabisa, si ndio? Upo unaanza sasa, maana umesema hapo katikati ya kati ya mtoi ngo au utoi ngoma mlikuwa mpo tu karibu na Rich, lakini hamkufikia level sasa ya kusign mikataba kuingia pale Billionaire Kid, lakini pia kuanza pia na kutoa project kama msanii chini ya Billionaire Kid. Kipi uone hizi kwanza ni kipi ambacho kilikuwa kinachelewesha mpaka kikasababisha huu mkwamo kutokea?
Mimi nadhani ni makubaliano tu, hamna kitu kingine basi, kwa sababu unajua ukiwa unahitaji kufanya biashara na mtu yoyote, sio hata kwenye muziki, mtu yoyote unahitaji kumsainisha mkataba, si ndio? Ni tayari yule mtu maisha yake ni hapo kwako, kwa hiyo unatakiwa mkubaliane, yani kila pande iridhie kufanya hicho kitu kwamba sawa, mkataba ni huu nimeuona, kipengele labda hichi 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 hichi, kwa hiyo naweza kufanya au siwezi. Na simaanishi labda kwamba aliniletea mkataba tukashindana kwenye mkataba, kwa sababu kipindi chote ambacho nilichokuwepo sijawahi kuwa na mkataba wala hakuwahi kuniletea mkataba. Ndio maana nasema yeye mimi alikuwa ananisupport, kwa sababu kama angekuwa anahitaji mimi niweze kusaini mkataba, basi hiyo one year yote angekuwa ameshaleta mkataba. Kwa hiyo huenda tungeshindana kwenye mkataba au ningekubali kusaini. Yeah.
Hizo ni changamoto kwenye management, lakini pia tunasema ni moja ya upambanaji kwenye muziki. Sasa ndugu yangu, nataka utuambie hapa, mashabiki zako wanakutazama kupitia BUBOrank TV kwamba kwa sasa hivi umesema huna management, unafanya tu kazi na timu yako ambayo mnasapotiana, si ndio? Kuna room yoyote ambayo ipo kwa ajili ya wawekezaji, tunasema hao ma managers na kampuni mbalimbali ambazo zinasimamia wasanii? Wewe upo tayari kufanya kazi na kampuni yoyote kama ikija ikakuface na ikakuomba kufanya kazi nayo?
Ipo kwa sababu unajua muziki ni biashara na muziki ni ngumu sana kufanya wewe mwenyewe hata kama uko na timu. Unajua biashara ya muziki inahitaji yaani mashabiki ni kama watoto, yani wanahitaji mara kwa mara unakuwa unampatia chakula, anasikiliza, kwa sababu kile chakula unachompatia na wewe ndo unapata pia faida. Kwa hiyo usipokuwa na timu kubwa na watu wengi ambao wanaweza kuinvest zaidi, pia hata wewe unakuwa unachelewa kutoa chakula watu waweze kula. Kwa hiyo management, mtu yoyote yule ambaye anajiona yani mimi naweza kufanya kazi na huyu dogo, yani ni iko wazi, kwa sababu ni makubaliano tu. Yeye anatakiwa ajue lake, yani yeye anatakiwa ajue ana invest vipi na ajue lake na vipi, na mimi pia nijue vitu vingi. Kwa hiyo ni vitu vya kuelekezana.
Kwa hiyo kuna room hiyo ya kumsimamia MADDOH kama unaweza bana, tuje tusapotiane vijana. Sasa kuna project ambayo umeitoa mara ya mwisho, project ambayo umefanya na Amber Lulu, bonge la project, lakini video yake bado haijatoka. Kwanza kabisa nataka nifahamu chemistry yako na Amber Lulu imekaaje mpaka mkaweza kufanya kazi pamoja, lakini pia nataka nifahamu nani ameifanya hiyo kama producer, maana video bado, so director tutamjua very soon.
Amber Lulu mimi nilikutana naye ilikuwa Morogoro, shout out kwa Uncle RICH MAVOKO. Nilikutana Morogoro kwenye show ya Uncle RICH MAVOKO. RICH MAVOKO alinitambulisha kwa Amber Lulu, tulikuwa kwenye gari, alikuwa anamsikilisha mangoma yangu na nini. Kwa hiyo akatokea kupenda kitu ambacho anachokifanya. Hatukuweza ku link up siku hiyo hiyo moja, kwa Sababu tulikaa kama siku 3 au 4. So tulirudi Dar, kila mtu akawa anafanya mambo yake, ila tulipeana tu namba na nini. Kwa nakumbuka kuna siku moja Amba alinicheki akaniambia, bwana yo, kama utakuwa na kitu chochote tunaweza tukafanya mwanangu. Nikamwambia si fresh unyama. Kwa nakumbuka siku hiyo nikaenda zangu studio, nilikuwa na video, kuna nyimbo fulani hivi ya mapiano nikawa na irekodi, nikaona hii mbona kama inamfaa Amba, anaweza akafanya, afu ikawa ni noma. Kwa hiyo nikamcheki, nikamtumia, akaniambia wa hii ni noma sana, kesho nakuja tunaua. Kwa hiyo chemistry yetu ikaanza hapo. Kwa hiyo ikawa yani ni family, tuna share idea, tunamwandikia ngoma. Kwa hiyo hata kwenye kufanya verse kwenye nyimbo zangu ni kitu ambacho simple, yani, yeah.
Ipiga Bobo eh?
Yes, producer ni Bobo made it.
Mixing na kila kitu kamaliza mwenyewe.
Tumbadi.
Bwana, unyama ni mwingi sana. Bwana, tumesikia project inaitwa Wololo eh? Kolo. Ni Kololo au Kolo? Kolo. Tunataka kwanza tupate kionjo cha hiyo Kolo, kama mtu hajapata nafasi ya kuisikiliza ajiandae, kwa sababu video ameniambia, umesema very soon inatoka video, mpo mna shoot. Kwa video ikitoka hiyo mtamsupport ndugu yetu, lakini sasa hivi anatupa kionjo, yani tunasema acapella fulani hivi ya Kolo.
She's so fine, anapendeza dia bila kupaka maskala, anishiham kibonge mwepesi loshepu kajala, nishamruhusu kumchuna yake koswiti tomato, ukingo wa sana mkuna, yani kwake sinaga makato. Kolo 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 kolo, mi kwake kolo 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 kolo